Unashangaa nini? Eh?
Nashangaa ujio wako hapa. Tena bila taarifa.
We mzee. Ulizani sitorudi kwa ule msala ulionisakizia? Hmm? Na wewe binti yako kipenzi Nudi yuko wapi?
Imeanza lini kuuliza taarifa za mwanangu Nudi? Na unamuuliza ili iweje?
Sikiza nikwambie wewe mzee. Usijifanye unanitoa kwenye uwepo. Umenielewa vizuri eh? Unajua vizuri mimi ni nani. Na unajua nipo kwa sababu gani hapa. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, utajua kilichonileta hapa nyumbani kwako ni nini.
Mume wangu, kwani bado haujanisamehe?
Kwa kosa gani?
Kwa kosa la kukubebea mimba bila ridhaa yako.
Hebu sikia mwanamke. Na ukiendelea kuniongopea hivyo hivyo, na ukiendelea kuendeleza huo uongo wako, kuna siku nitakuchinja huko ndani. Sijui tumeelewana?
Hivi huyu mwanaume ana matatizo gani? Au Kamira amemwambia kuwa hii mimba sio yake? Kama ameshaujua ukweli itakuwaje? Hii si itakuwa balaa humu ndani? Mungu asaidie.
Wajua mzuri hatuelewi. Una shida gani?
Danudi, nimeaibika mimi. Nimeaibika.
Sawa udugu wangu, lakini tunaomba tukwambie kitu kimoja. Unyooshe maelezo ili tupate kukuelewa.
Jamani, inauma. Inauma. Tangu babangu afariki, ulikuwa msaada pekee mamangu. Alikuwa ananilisha, anahangaika niende shule. Kila ambacho nilikuwa nakitaka alikuwa ananipatia. Ona sasa Danudi. Ona.
Mzuri. Unavyoongea hivyo sisi tunakuwa bado hatujakuelewa. Yaani inakuwa kama vile umetufumba katika mabano. Sawa ndio mama yako anaumwa tunaelewa. Vipi kazidiwa?
Danudi, mbona alikuwa amezidiwa? Nikisema nipande gari niende kamsaidia. Mamangu mimi siko naye. Siko naye tena.
We mzuri wewe. Acha utani. Unataka kuniambia mama yako amefariki?
Tangu lini na utani na wewe? Mama wangu siko naye Danudi. Mama
Pole. Pole sana, pole. Pole mzuri.
Pole mzuri. Unajua kiasi gani unaumia. Sikia mzuri. Sawa ndio tunajua kiasi gani nakuuma. Lakini hamna budi, inabidi tujikaze. Sawa mama?
Danudi. Mama. Jikaza kwa mama inauma.
Jamani, kwa hiyo umekwambia anazika lini?
Nipata taarifa ya msiba. Sijajua mazishi ni lini. Yaani
Pole rafiki yangu.
Aisee, ilipiga kwa mwenzetu tunamsaidiaje?
Pole inabidi aende. Hapa cha kufanya inabidi kwanza tumwambie madam ati.
Ya, mpe taarifa madam.
Yaani
Kazi.
Mama okay. Hello madam. Nilikuwa nakupa taarifa kuwa mzuri amefiwa na mama yake. Ndiyo. Kwa hiyo hapo hamna budi, inabidi aende tu. Tutaangalia mmoja wetu hapa, sijui nani, sijui Lizi, yoyote ataenda naye.
Sawa madam, nimekuelewa. Sawa.
Baby, kuna shida gani kwani?
Nimepokea simu, mama yake na Mzuri amefariki.
Mama yake na Mzuri amefariki? Okay. Narudi eh?
Samahani sana dadangu. Najua nimekuvunjia heshima. Lakini dada, mpaka nafikia hatua ya kufukuza nyumbani na kukufokea vile, sio kama nimependa. Lakini mume wako alipokuja alikuwa ni mtu mwenye hasira na alitutishia sana. Kwa upande wangu nisingeruhusu ungebaki pale, kwa sababu vipi angekuja afu angekukuta, maisha yetu angekuwa leani. Na alishatoa ahadi kabisa kwamba anaweza akatukata vichwa. Kwa usalama wa familia nikaona bora nikufukuze. Lakini naomba unisamehe dadangu.
Ni vizuri sana mtu akijua kosa lake na kwenda kukiri. Nimefurahi kwenye hilo. Na nimefurahishwa sana na ujio wako, kwa sababu umegundua kosa lako na kuja kuniomba msamaha ndugu yako. Mimi sina pingamizi kwenye hilo. Wewe ni mdogo wangu tu, utabaki kuwa mdogo wangu. Na mimi ni dada, nitabaki kuwa dada. Hata unifanyie makosa mangapi, sina budi kukusamehe. Kikubwa tu ukijua kosa lako kama hivi ulivyofanya. Mimi nimekusamehe mdogo wangu, na hilo limeisha. Tuangalie mengine tu.
Kweli dada, umenisamehe kabisa?
Ni kweli kabisa.
Asante dadangu, ndio maana nakupenda. Huna hata mambo ya kuweka vinyongo. Yaani dunia nzima ungekuwa na dada kama wewe, naisikia mtu angenenepa.
Sasa nitakuwekea kinyongo kwa mangapi? Mtu mwenyewe wewe ulivyokuwa mfukunyuku, ulivyokuwa kisilani, muda wote unafukunywa mambo tu kutaka kujua kipi kizuri kipi kibaya. Utanikosea mangapi, nitakununia mara ngapi? Mimi wala siko hivyo.
Sawa dada. Alafu dada, samahani kama nitakuuzi, lakini ni kweli hiyo mimba sio ya shemeji?
Mzuri, inabidi ufanye kama tulivyokubaliana. Inabidi ujikaze, sawa mama?
Sawa dada.
Ila pia kingine, nenda, ila hakikisha unarudi. Ndugu zako umetuacha huku tunakusubiri.
Sawa, mimi nimekuelewa dada.
Sawa. Japo tumeshindwa kuja kwenye msiba kwa sababu hatujajipanga. Tutakuja hata kwenye 40.
Hamna shida Dada Nuri. Ushirikiano ambao mmenipa ni mkubwa sana. Mimi nashukuru kwa hilo.
Nimesikia vibaya ulichokiuliza au?
Hapana dada, sina nia mbaya, lakini kama mdogo wako tu ambaye nina nia nzuri na wewe, nimeuliza tu, ni kweli hiyo mimba sio ya shemeji au ni maneno tu? Maana kwa jinsi ninavyomjua shemeji, sidhani kama dadangu utakuwa kwenye hali gani. Naomba uniambie ukweli, mimi ni mdogo wako, sioni sababu ya kunificha.
Wewe Vishi wewe, ulijifikiria nini kuniuliza hilo swali? Unataka kujua nini kwenye hilo? Kinachokuhusu wewe ni nini? Yaani unauliza hayo maswali ili iweje? Na alafu ukishajua sasa sina majibu kwenye hilo. Unaweza ukaenda.
Dada, ndio imefikia huko.
Toka! Ondoka!
Nzuri, pole.
Asante.
Kuna kiasi kidogo madam kaniagiza nikupe.
Pole sana.
Asante Chris.
Wevishi. Hivi Nudi anaishi wapi?
Sijui Nudi anapokaa.
Lakini ni Dar es Salaam hii hii.
Shangazi, kusema kweli sijamuona muda mrefu Nudi. Kwa hiyo sijui hata anakaa wapi. Lakini kwa jinsi inavyowezekana hatakuwa anakaa Dai, hana pengine pa kwenda.
Kwa hiyo hajawahi kuja hapa?
Ameondoka muda mrefu sana, hajawahi kutia mguu wake tena hapa nyumbani. Lakini huko alipo atakuwa ipo salama, ndio maana hajarudi. Kwa hiyo sidhani kama una haja ya kuwa na hofu naye.
Kiukweli siwezi kusamehe kwa hichi kilichotokea. Kama niliweza kufungwa jela kwa kosa la kuonewa, nitahakikisha mtoto wa mzee Mkwanda wa pekee anayapitia maumivu kama niliyowahi kuyapitia mimi.
Nilikuahidi kuwa hautakaa uje unione maisha yako yote. Ila samahani, leo nimeivunja hiyo ahadi. Mzee Mkwanda, kila siku waga unafanyaga makosa kwa kujirudia. Baada ya miaka 5 leo umerudia tena kosa lile lile.
Kosa gani nirudie?
Swali zuri. Ulitembea na Mzuri kumdanganya kuwa utamsaidia 500,000 kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama yake. Lakini haukufanya hivyo. Ulimdanganya, ukamtumia, alafu ukamfukuza bila kumpa hata shilingi. Leo unajua kitu gani kilichotokea? Mzuri hakuweza kusaidia tena maisha ya mama yake. Na kilichofuata, mamake Mzuri amepoteza maisha.
Liza Nuri, mimi sijatembea na Mzuri. Na kama amekwambia hivyo atakuwa amekudanganya. Mimi umri wangu sio kutembea na mtu kama Mzuri. Naomba unielewe mwanangu.
Unadanganya. Unadanganya tena. Unajaribu tena kudanganya. Hujawahi kubadilika. Hata mara kwanza ulidanganya katika uongo ambao ulionekana. Leo hii unadanganya tena.
Unanilazimisha kitu ambacho mimi sijakifanya. Alafu unachokiongea ni makosa. Kwa sababu unaongea kitu ambacho huna uhakika nacho. Hilo ni kosa. Unanielewa? Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi sio zela ovyo.
Mimi sio chizi. Na kila kitu ambacho ninachoongea nina ushahidi nacho. Hata katika hili pia nina ushahidi nalo. Wewe ni muuaji mzee Mkwanda. Umetoka jela?
Ulitaka nifie huko?